King Soloko TV, subscribe. Ebane, unaona hapo pichani ni wasanii wakubwa hapa Bongo, before na after. Nikisema hivyo si unakuwa unanielewa? Maana yake kabla ya kuwa mastaa na baada ya kuwa mastaa. Unaona hapo tunaanzia mkono wa kushoto Harmonize, kipindi kila naimba mbele ya Madam Rita na Master J, Malaika nakupenda malaika. Hapa kaambiwa hujui kuimba, pita hivi wewe. Tunakuja kwa upande wa Rayvanny Van Boy pale katikati, yeye kipindi hicho cha zamani alikuwa naimba nyimbo, alikuwa naimba nyimbo fulani hivi, alikuwa naimba nyimbo fulani, lakini alikuwa bado hajatoboa. Na kwa upande wa kulia kwako ni Diamondplatnumz, mzee wa Mbagala, zamani sana hapo, ni long time ago, lakini leo hii ni bonge la star. Kitu mimi kilichonishangaza hapa bwana, kumbe haya maisha ukiwa bado hujapata pesa, kuna ngozi fulani hivi au kuna muonekano fulani hivi unakuwa sio yani, lakini ukishapata mtonyo kuna ule muonekano wa mtonyo, you know right. Lakini pia tunakuja kwa upande wa hapa ma celebrate katikati hapo, unamjua nani huyo? Sele huyo, Mboso. Mboso bwana, enzi hizo. Upande wa kulia kwako hapo unakutana na jamaa mmoja anajiita Beka Flavour. Beka Flavour. Long time ago my friend, as I told you before. Yaani kumbe mwanangu, ukiwa una hela kuna maisha fulani hivi na kamuonekano fulani hivi unakuwa nako ambako kanakuwa hakako poa sana kivile, lakini ukishapata zako fedha isee, siku zote unaonekana kijana. Uona maoni gani? Toa comment yako, sasa subscribe hapa. Hichi ni kipindi cha entertainment, kipindi cha burudani, nikusogezea haya mambo haya. Thanks for watching.